Hello wapendwa, natumaini wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona French dart. Kwanza, hii ni pattern ya kawaida tu ambayo iko na plain dart ambayo ni simple kabisa. Kupitia hii nilikata nikatengeneza boost dart ambapo ni somo ambalo limeshapita. Kama hujui nitaweka link hapo chini, utakwenda kulipitia. Unaona? Kwa hiyo hii haina tofauti kabisa na hii ya juu. Tofauti yake ni kwamba huku chini hii imezidi kidogo kwa sababu ya hii dati hapa. Kwa hiyo hii sehemu iliyozidi mimi nitakwenda kuikata ili niweze kutumia hii pattern. Kwa hiyo hapo pia hapa nitakwenda kupakata. Hii sehemu pia nitaikata. Nitakata namna hii. Alafu na huku pia nitakata hapa katikati mpaka hii sehemu. Baada ya hapo nitachukua gundi yangu. Nitaweka gundi yangu haya maeneo. Namna hiyo. Kisha unaona huu mstari ulioko hapa, nitaunga na huu mstari, kwa hiyo nitavileta hapa. Nitaunganisha namna hii. Hii dati itakuwa kama vile imekwisha kushona, yani haito exist tena. Kwa hiyo baada ya kuunganisha hivi, mnaweza kuona dasi yangu huku. Baada ya hapa, hii nitakwenda kutengeneza pattern nyingine kupitia hii hapa. Kwa hiyo nitachora kama ifuatavyo. Namna hii nitakwenda kuitoa hii pattern, nitaitoa hapa. Kumbuka huu mstari wa katikati tutakwenda kurudisha ili tuweze kujua alama yetu, ama tunaweza tukapima upya. Kwa hiyo tutapima kutoka begani kuja kwenye point yetu ya nyonyo ambapo ni kwenye 9 hii sehemu, alafu tutapima dati yetu inchi 4. Dati yetu iko hapa. Kwa hiyo hii point iko sawa kabisa. French dart tulisema ni inchi 2 kutoka sehemu ya kiunoni. Kwa hiyo hapa tutapanda inchi 2 hivi. Naona? Baada ya kupanda inchi 2 tutakwenda kuongeza inchi za kushonea ambapo tutaweka dasi yetu. Unaweza ukaamua ukaishona kwa nusu inchi ama kwa robo tatu. Kwa mfano mimi nataka nishone kwa robo tatu, kwa hiyo nitapima hapa robo tatu na nitapima tena robo tatu nyingine hapa, unaona? Kwa hiyo huu ndo mstari wa katikati ni hii point hapa hivi, alafu na hii itakuwa maeneo haya, na hii hapa ndo dasi yetu. Nitakwenda kukata. Ikumbuke wakati wa kushona tutashuka kama nusu inchi, hatutofika kwenye hii point. Basi tukate kwenye kitambaa. Hichi ndio kitambaa ambacho tunakwenda kukata na kushona kipande chetu cha mbele, kwa sababu cha nyuma huwezi ukakiwekea malesilesi kama haya. Kwa hiyo hapa nimekunja mara mbili, nitakwenda kuweka kipande changu hapa. Ikumbuke utakwenda kuachia na nchi zako za kushonia. Kwa hiyo huku chini nitaachia kama nusu inchi ya kushonia, huku pembeni nitaachia kama inchi moja ya kushonia, na hii ni sehemu ya kwapa namna hii, naona. Na hapa ndo dati yetu ilipo kabisa. Nitakwenda kuichora hivi ili niweze kutoa kopi. Baada ya kufanya hivyo, itakuwa ni huku inaonekana. Nitacholea kwa huku namna hii hapa.
hapa, kisha nitairudisha hapa, tabandika vizuri kama ilivyokuwa inatakiwa kuwa. Nitatoa kopi. Kwa sasa iko inaonekana kama ambavyo, ngoja nirudishe kwanza. Kwa hiyo imepita huku na huku, ama unaweza ukapima kabisa kuhakikisha tisa yetu iko hapa, alafu inchi 4 iko maeneo haya, alafu nashuka kama nusu inchi hapa. Kwa dasi inatakiwa ije kuishia hapa. Nitakwenda kukata, lakini pia hata shingo nitaiongeza kidogo kwa sababu hii ni shingo ya mbele. Nitaiongeza namna hii, kisha nitatoa. Kwa baada ya hapo utakwenda kushona dasi yako kawaida, ama utaikata kabisa. Kwa mimi napendelea kuikata ili nisije kuhangaika tena kuanza kuweka alama. Kwa hiyo nitakata hii sehemu, nitakata na hii sehemu hivyo. Kwa hiyo nimekata hivi, mimi itanirahisishia wakati wa kushona, sitopata shida. Kwa tutakwenda kushona, tutashona kama hivi. Utaweka dasi yako hapa, kisha utashona kwa hapa. Utashonea inchi ndogo sana, kama robo inchi hivi, kwa sababu hatujaachia inchi ya kushonea. Na kwa huku pia nitakwenda kushona hivyo. Ngoja nishone kisha nionyeshe. Kwa hiyo nimeshona namna hii kama mnavyoona kwa ndani. Kwa hiyo kifunguo itakuwa hivi. Kitu kingine ambacho hupaswi kusahau ni kwamba ukikata kwa huku, ukikata hii sehemu, basi kumbuke huku kuongeza kidogo inchi, kwa sababu patakuja papishani kama palivyopishana mimi hapa. Kwa hiyo mimi nitakwenda kupasawazisha tu. Nitapasawazisha namna hii. Unaweza kuona French dart inavyokaa, pia hata yenyewe ina boost. Unaweza kuona sehemu ya nyonyo pameinuka vizuri kabisa, na nguo yetu ikija kushona ikikamilika itapendeza sana. Kwa hiyo nadhani jinsi ya kukata na kushona French dart hakuna shida. Kama kuna swali usisite kuuliza.